Kitu ambacho Mungu amekupatia usikitumie kwa ajili ya kuharibu mazingira yako. Usikitumie kwa ajili ya kuharibu mazingira ya watu wengine. Elimeleki akakufa, watoto wakakufa, Naomi akawa mjane, na wale waliana walioingia wakawa wajane. Kitu moja nafurahia ni hali ya Naomi. Naomi alipoachwa alijua, Naomi alijua ya kwamba ni mkono wa Bwana ndio imemfanya vile. Naomi hayatafutaka mlozi wa kuloga watoto. Kuko watu wenye wiko napata mamalele wanatafuta walozi, ni shanga. Shanga shakaja sasa. Na unajua kitu ulikuwa trapu nikaushaka toroja mamimba na unasingizia shangazi. Nafurahia titile ya huyu mama Naomi, akasema ni Bwana ndiye amenifanyizia hii. Unajua ulipokuwa binti ulikuwa na kunywa madawa ili usichukue mimba. Unafika nyumba unakosa mimba. Na unakuja singizia hapa watate yako, unakuja singizia mashangazi. Siku ya uombe msamaha, uombewe rehema. Unajua vizuri, unajua chanzo ya maisha yako, unajua chanzo ya problem, unaibebesha watu wengine. Unaibebesha watu wengine na unajua kitu moja ambacho kinanishangaza, mnakuyaka muombeo tena mnaficha madhaifu yenu. Unakuja uombeo na unabebesha mizigo yako mwingine mtu. Hata nikikuombea hautaona kitu. Kitu kilichomsaidia Naomi ni wakati alijua vrai problem na akagunja mkia, akarudi wapi? Akarudi Bethlehem. Na akapona. Kama unajua vrai problem yako, acha kuipatia watu wengine. Efe ya kuibebesha watu wengine haitamaliza problem.
Ndio.
Uibebeshe Yesu. Ambia Yesu, najua nilipokuwa kijana nilikunywa pombe ya mingi. Alafu kama maini imeoza haiko sumu, ni pombe. Kisha Mungu nisamehe, nikikufa nikuone, na ikikupendeza unaweza kuniponesha. Unatulia pale. Basi akaruha, akakaa wapi wewe bani, na unajua kisi unakunywa pombe ya siri. Kuna binti moja, sijui nimewapa hii ushuhuda. Binti moja.